Katika kile kimeonekana kama kuunga mkono matamshi yake Rais Kenyatta aliyotamka siku ya Jumamosi, kinara wa ODM akizungumza alipokuwa akikutana na makundi ya vijana wanaounga mkono ripoti ya BBI, anasema kuwa muda umewadia kwa nchi kufanya majadiliano.
We must embrace inclusivity. We must understand that each and every Kenyan pays taxes. Taxes are collected in all regions of this country without discrimination. Therefore, don't discriminate when it comes to making appointments to positions in this country.
Jumamosi, Rais Kenyatta akiwa kwenye mazishi yake Hannah Mudavadi aliwasuta viongozi wa mrengo wa Tangatanga ambao wamekuwa wakieneza dhana ya walio na wasio nayo.
Upande huu.
Dhana ambayo imeweka pamoja Rais Kenyatta na Odinga dhidi ya wale wanasiasa wanaojiita watafutaji maarufu hasla.
Kuna jamii tu mbili za Kenya ambazo zimetawala, labda ni nafasi ya jamii ingine pia kutawala.
Odinga anadai kuwa kila Mkenya anayo haki ya kuwakilishwa, huku akiitaja serikali ya Jubilee mwaka wa 2013 kama ambayo haikuzingatia jamii kadhaa za humo nchini.
If you just go and look at the cabinet of Jubilee of 2013, look at it, look at the permanent secretaries, then go and look at the heads of parastatals in the country. I wish somebody in the media can come out and do it and publish it even tomorrow so that Kenyans can see for themselves.
Hata hivyo, upande wake naibu rais hiyo jana ulionekana kujibu matamshi yake Rais Kenyatta.
It is not negotiable that we can continue to have an exclusive conversation about few people and about some tribes and about some leaders. We are going to have a honest national conversation. And that is what the Hustler Nation is about.
Baadhi ya viongozi wa jamii ya Waislamu huko Mombasa aidha wameunga mkono Rais Kenyatta.
Na huu sio ukabila, ni ukweli, na ndilo jambo pekee ambalo limefanya Wakenya kila uchaguzi wanapigana, kwa sababu kiti ni Rift Valley, Central, Central Rift Valley.
Martin Opio, K24 TV.